Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibuni wanafunzi na watazamaji kwa jumla katika darasa letu la siku ya leo ambalo ni darasa tutakuwa tunazungumzia wadudu, na darasa lenyewe ni katika mfumo wa mazungumzo. Msamiati wa baadhi ya wadudu tumechukua katika darasa lililotangulia. Kwa siku ya leo tutakuwa na mazungumzo kidogo kuhusu wadudu. Karibuni. Wadudu. Wadudu. Mbona mguu wako umefura? Mbona mguu wako umefura? Nilidungwa na nge jana usiku. Nilidungwa na nge jana usiku. Pole. Kuwa tahadhari wakati wa usiku. Pole, kuwa tahadhari wakati wa usiku. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Pole, kuwa tahadhari wakati wa usiku. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Kweli, sitatembea tena usiku bila kurunzi. Kweli, sitatembea tena usiku bila kurunzi. Wadudu. Mbona mguu wako umefura? Nilidungwa na nge jana usiku. Pole, kuwa tahadhari wakati wa usiku. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Kweli, sitatembea tena usiku bila kurunzi. Wadudu, insects. Mbona mguu wako umefura? Mbona, the meaning of bona, it means why. So, why is your leg swollen? Why is your leg swollen? Mguu is the leg. Wako, you are, umefura. Kufura maanake is to swell. Why is your leg swollen? What is the problem? Nilidungwa na nge jana usiku. Nilidungwa na nge jana usiku. Nilidungwa, dunga, it means to sting, to pierce, or to stab. Nilidungwa na nge jana usiku. I was stung by a scorpion last night. Nilidungwa na nge jana usiku. Pole, sorry. Pole means sorry. Kuwa tahadhari wakati wa usiku. Kuwa tahadhari. Kuwa means be. Tahadhari wakati wa usiku. Tahadhari means cautious or careful. You have to be careful at night. You have to be careful at night. Pole, kuwa tahadhari, be cautious wakati wa usiku, at night. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. Kuna means there is, also plural there are.
We use one word, kuna, meaning there is or there are. Kuna wadudu wengi, kuna wadudu. Kuna wadudu, there are insects. Viumbe means creatures. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. There are many creatures. Or kuna wadudu, there are insects na viumbe wengi and many creatures hatari, dangerous. So there are insects and many dangerous creatures. And many, wengi, dangerous, hatari creatures. So at night, they are insects, dangerous insects that can harm you. Also, they are other creatures which are dangerous, walking around at night that can harm you. For example, snakes, serpents. Some of them, they're very deadly. They walk at night when it is cool, the weather is cool. So you have to be extra cautious. You have to be very careful. Kuwa tahadhari. Kweli, that is true. Kweli means true. True. Sitatembea tena usiku bila kurunzi. Sitatembea tena usiku bila kurunzi. Sitatembea means I will not walk. Tembea means to walk. I will not walk, negative of the future tense. Sitatembea tena, again, mara nyingine, usiku, at night, bila kurunzi. Usiku means night. Bila, without. Kurunzi, kurunzi is the torch. The torch or the flashlight. Kweli, true. Sitatembea tena, I will not walk again, usiku, at night, bila kurunzi, without a flashlight, without a torch. Because what happened to me last night when I was stung by the scorpion, it was very painful. So I learned my lesson. I will not walk again at night without a torch or without a flashlight. Wadudu, insects, mbona mguu wako umefura? Why is your leg swollen? Nilidungwa na nge jana usiku. I was stung by a scorpion last night. Pole, sorry. Kuwa tahadhari wakati wa usiku. Be careful at night. Kuna wadudu na viumbe wengi hatari. They are many. They are insects and many dangerous creatures. Kweli, that's true. Sitatembea tena bila kurunzi. I will not walk again at night, usiku, bila kurunzi, without a flash light. Na hapo ndipo tunatamatisha darasa letu kwa siku ya leo. Hapo ndipo tunatia kikomo kwa darasa zaidi. Endelea kutazama chaneli yetu. Wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.